Serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, were like piano keys you played for me.
Bakari Omar Bakari, ni dokta wa chuo cha mafunzo. Niko katika kitengo cha huduma za kinywa na meno. Katika kitengo chetu tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo kusafisha meno, kwa maana ya kutoa calcium. Tunafanya huduma za kuziba meno tofauti tofauti kama kuua navu za hisia RTC kiutaalamu zinaitwa, na kuziba meno kikawaida. Tunaweka denture, yani meno ya bandia kwa wale ambao hawana meno. Tunang'oa meno na shughuli mbalimbali tunazifanya za usafi wa kinywa na meno. Katika huduma tunazotoa pia tunatoa huduma ya x-ray na bei zetu nafuu. Tunatoa huduma kwa jamii, kwa watu wa karibu na watu wa mbali katika chuo cha mafunzo, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo rumande na kadhalika.
Jina langu naitwa Ali Suleiman Ali. Tunafanya ultrasound za aina tatu niseme. Tunafanya ultrasound ya wajawazito, ndio asilimia kubwa tunaowapata hapa. Pia tunafanya na ultrasound za pelvic kwa mama, mfumo wa uzazi, na pia tunafanya ultrasound za general abdomen. Hapa wagonjwa tunawapata kwa kiwango kikubwa ni aina ni wa ultrasound za wajawazito, ndio wagonjwa ambao tunapata kwa kiwango kikubwa sana. Wanakuwa wanaongezeka na baadhi ya siku wanakuwa wanapungua, ila huduma zinatoka siku zote zinakuwepo. Ultrasound tunazofanya kwa mara nyingi inakuwa ni za wajawazito, kipimo cha ultrasound za wajawazito. Mashine ipo, mashine yetu kubwa nzuri na ina probu tatu. Probu ya kwanza ambayo tunaitumia kwa vipimo vingi ni hii hapa, ambayo tunatumia kwa kufanyia vipimo vya obstetric ambayo ndio hiyo ya wajawazito, na pelvic kuangalia mfumo wa uzazi kwa mfumo wa uzazi kwa upande wa kina mama, na pia tunafanya general abdomen, na pia tunafanya mfumo wa mkojo kwa wababa ambao tunaita urology. Na hii hapa ni probu ya pili ambayo hii hatutumii sana sababu ni ya mambo ya echo, kipimo cha moyo, mfumo wa moyo. Bado kipimo cha tuanza kufanya hapa, ndio katika mchakato tunataka tukianzisha kukifanya. Na pia tuna probe nyingine hii ambayo ni ya tunaita transrectal ama transvaginal. Kama kaja mwanamama ambaye kwamba ni ugumu kuona tatizo lake kupitia probe hii, tunaweza kutumia probe hii kwa kumuingiza katika njia yake ya uke, tukapata visualization nzuri ya mfumo wake wa kizazi, ikiwemo mfuko wake wa uzazi, mayai yake na vitu vingine ambavyo tunataka kuviona, lakini kupitia probe hii tunafanikiwa kuviona. Pia tunatumia hii kwa kuangalia mambo ya kwenye rectum, prostate na vitu vingine, kwa kuangalia vitu ambavyo kwamba tuseme kama viko kwenye njia ya haja kubwa kwa mwanamume, kama kuna uvimbe ambao kwa kutumia probe yetu hii hatuwezi kuviona, kwa tunamuingizia hii kupitia njia yake ya haja kubwa, then tunapata visualization nzuri ya maeneo yale ambayo tunapata kuona kwenye prostate, nyuma kwenye rectum na vitu vingine ambavyo kama vipo neighbor pale, ambao kama kutumia probe hii hatuwezi kuona. Kwa tunaweza kuingiza hii kwenye njia yake haja kubwa, then tukapata kuona visualization nzuri. Pia tuna na printer ambayo kwamba tukimaliza kurekodi, tukimaliza kufanya vipimo vyetu hapa, inabidi lazima tupate picha. Kwa picha ile tuna print kupitia hii kifaa chetu hichi ambapo ni printer, ni Sony. Tuna print hapa, tunapata picha ambayo tumeirekodi huku. Tunarekodi huku picha, picha tunatolea hapa, alafu hii inakuwa ni kama ni summary ya kile kilichotokea hapa.